Kwa muda ambao tumeketi mahali hapa, tumezungumza siasa ya Raila na Ruto, na kumbe kwetu nyumbani magharibi kunaharibika, na ndiposa leo nimesema ya kwamba nataka niongee kwa leo na siku zijazo siasa ya Western Province kwanza, siasa ya Waluhya kwanza tutengeneze, ndio tukikuja kwa national platform iwe imelainika. Ukiangalia hapa kuna wapumbavu wengi sana wanatoka Western, na tusipoondoa upumbavu huu Western tunajidanganya. Unajua, mimi nashangaa sana ukiona mtu kama Mluhya anakuja hapa anatukana Mluhya mwenzake, ni aibu kubwa sana. Inaonekana kwamba watu wa Western Waluhya hatujui nia yetu kwa siasa ni gani. Nataka niambie Natembeya George, wewe ni Mluhya mwenzangu na umekuwa na maono mzuri, lakini wewe bado ni mtoto kisiasa. Usijaribu kupiga wale watu ambao ulipata katika siasa. Kaa chini kwanza ujifunze. Kwa sababu gani? Hauwezi jua ni kwa nini Musalia Mudavadi ameweza kuketi kwa siasa miaka yako kwa siasa na hajakuwa president wa Kenya. Huwezi jua ni kwa nini Wetangula amekaa kwa siasa zaidi ya miaka 20 na hajakuwa president wa Kenya. Wewe Natembeya umekuja kwa siasa last year, unafikiria wewe ndio utayaweza? Saa hii Natembeya, wewe uko na degree, ukasimama gavana ukapita. Ukitaka kujua Kenya ni ya nani, siku moja asema kwamba unataka kusimame urais. Hapo ndio utagundua kwamba huna degree. Na hapo ndio utajua ya kwamba ile degree yako ulipata kutoka kwa university ambayo haiexist. Kwa hivyo ni vizuri sana uweze kusikiza wale ambao wako mbele yako kisiasa.
Watu wa gani? Sasa mtu kama Musalia ni mtu wa kusikiza.
Huu ni wakati ambapo inatakikana uwe unazungumza mambo ya kuunganisha Waluhya, bali sio mambo ya kupiganisha Waluhya.
Nani anafaa kuzungumza? Si ni Musalia Mudavadi?
Nataka niambie wale ambao wanapinga ati Waluhya hawana uongozi.
Mtu amekaa kwa siasa 40 years hajiwezi.
Na Waluhya lazima tujifunze kulinda ile uongozi kidogo ambayo tuko nayo before tuulize uongozi kubwa.
Mtoto mdogo mwenye mtu anakuja kumtukana.
Tukiwa na watu kama Sambuli ambayo wamenena hapa, surely hatuwezi kuwa tunaenda mahali. Lugha ambayo nataka tulikuwa tunazungumza ni lugha ya kuunganisha Waluhya kwanza.
Siwaambie mbosi yenyu ule wa kusubaa.
Wakati niliona toka hapo. Wakati muliona Wakikuyu wakiketi mahali chini, walikaa chini sio kukashifu wenzao. Walikaa chini ili waweze kuleta amani ya Wakikuyu, ndiposa waongee kwa sauti moja. Mkikuyu anatetea Gachagua sio kwa sababu Gachagua ni mzuri sana kuliko Mudavadi, lakini kwa sababu wanajua kwamba hawezi anika aibu ya jamii yao katika watu wengi. Nataka niambie yule mtu ambaye anasema kwamba hatuna viongozi wa Luhya. Wacha niambie Dennis namna hii. Spika wa bunge la mwananchi Jacaranda ni Mluhya. Deputy Speaker wa bunge la mwananchi Jacaranda ni Mluhya. Bunge wa Makadara ako diaspora George Aladwa ni Mluhya.
Nani alimpea kitu kama sio Raila?
Tim Wanyonyi ni Mluhya. Beatrice Elachi ni Mluhya. Edwin Sifuna ni Mluhya.
Kama sio Raila angekuwa
Johnson Sakaja ni Mluhya. Francis Atwoli ni Mluhya.
kama sio Raila angepata.
Ukienda huko nyumbani, waziri wa michezo Ababu Namwamba ni Mluhya.
Mtoto Mao wamesubaa.
Ukiangalia waziri wa afya Susan Nakhumicha ni Mluhya. Waziri wa mambo ya kigeni Musalia Mudavadi ni Mluhya. Waluhya wako katika viti wengi sana.
Raila ndio aliwaweka hapo.
Wewe Natembeya, kama uko na akili mzuri, ita vijana hawa, ita viongozi hawa waweze kufanya kazi pamoja.
Musalia ni na wawashika Wajaluo.
Uwaambie kwamba hapa mimi nataka tufungue factory mahali fulani. Uwaambie kwamba mimi nataka tufungue university mahali fulani. Uwaambie mimi nataka tufungue shule mahali fulani. Lakini mambo ya kutaka kusolve shida ya Waluhya kwa matanga haitawezekana. Shida ya Waluhya, we can solve Luhya problems katika matanga. Mimi nashangaa, ninapata kijana hata hajamaliza kumea manyoya ya mwili yote anatukana Atwoli.
Usa tuoli.
Ninapata kijana hata hajamea meno yote 32 anatukana mtu kama Mudavadi.
Wewe ni mwalimu na wewe pia
Unapata kijana
Oisa tuoli.
hata hajawahi lala msichana usiku mzima, anatukana Moses Wetangula.
Hiyo leba anacheza naye.
Hii matusi ambayo mwatukane viongozi wa Waluhya na nyinyi Waluhya, munaibisha Waluhya.
Waloya wajaandikwa bwana. Tunaumia sisi wale
Waluhya ameandikwa wapi?
Mkitaka kutukana watu, hapana tukana Mluhya mbele ya umma.
Kwani soja
Munaibisha jamii yetu ya Mulembe, munaibisha viongozi wetu ambao wako mamlakani. Nataka niambie Natembeya hivi, hii kitu inaitwa Tawe itaisha.
We!
Saa hiyo ni moto ya karatasi, tumeona mioto mingi. Hiyo ni moto ambayo itaisha. Na wala Tembea, ndugu yangu mzuri, mimi I am requesting you, badala ya kupiga kelele on the streets in the funerals, chukua nafasi, itisha mkutano ya uongozi wa Waluhya na uwapatie mwelekeo mpya ambayo wewe unaweza kuwa umekuja nao, lakini sio kupiga Mluhya wenzako vita na watarajia kwamba tuweze kuonekana katika national platform of politics.
Wetangula ndo wanapiga kelele sisi hatuendi kwa matanga. Sisi hatuendi kwa matanga.
Ni lazima tusikize kila kiongozi, kwa sababu hii muungano ya Tawe ni muungano ambayo inatawanisha Wakenya zaidi, ni muungano ambayo inawagawanyisha Waluhya zaidi na haileti suluhu katika shida ambazo tuko nazo.
Shindwe.
Huu ni wakati wa kuongea mambo ya maendeleo, bali si mambo ya kisiasa. Siasa itaanza 2026, lakini saa hii tujiorganize kama Waluhya ili wakati wa bargaining power itafika, tutapata lion's share. Tuwache kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe. Asanteni.